Baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema kwa kutujalia kukutana leo hapa, siku muhimu ya kuzungumza mchezo wetu wa kesho baina ya wapinzani wetu Prisons ya Mbeya. Kiufupi ni kwamba maandalizi yote ya kucheza mchezo na Prisons yako vizuri. Najua, naelewa, nafahamu tunacheza na timu nzuri yenye technical bench nzuri yenye asili ya ushindani. Kwa kujua hilo na kufahamu hivyo na kutambua hivyo, tumejiandaa vilivyo kushindana nao kesho.
Karibuni kwa maswali kwa mwalimu.
Naitwa Tadei Cosmas, natokea Sauti Kuu TV. Kocha, unapokutana na Prisons haiwi mechi ndogo, inakuwa ni mechi ambayo inakuwa ni ngumu, hata upatikanaji wake wa alama tatu unakuwa ni mgumu zaidi. Na mara ya mwisho kucheza nao Benjamin Mkapa ilikuwa ni msimu mwaka jana, uliwafunga goli 1-0 la mkwaju wa penalty la Meddie Kagere. Na pia ilikuwa mechi ndogo, ilikuwa ni mechi ngumu. Kuelekea katika mchezo wa kesho, kiufundi zaidi, namna gani ambavyo umeiandaa squad yako kuweza kuondoka na alama tatu, na je, labda kutakuwa kuna mabadiliko ya kikosi kwenye mechi ya kesho?
Asante, lakini hili jambo naomba niliweke wazi kidogo. Hii ni ligi ya NBC Premier League, ndivyo? Kwa hiyo wote waliomo mule ni washindani. Kwa hiyo futa kwanza, kuna mechi nyepesi? Hakuna mechi nyepesi. Ikisha kuwa ni mechi ya mashindano, wale wamevaa jezi zingine, nyinyi mmevaa jezi yenu nyingine, mmeingia pale na wale wasimamia sheria 17 wapo, basi hayo ni mashindano. Na moja ya kanuni ya fair play ni kumheshimu mpinzani wako. Kwa hiyo tunawaheshimu Prisons kwamba ni washindani wenzetu wao kwenye ligi, timu nzuri, washindani. Kwa hiyo kwa kulijua hilo na kufahamu hivyo, kwa hiyo maandalizi yote ya kucheza na timu shindani kama hiyo yako vizuri na naendelea vizuri. Inshallah kwa uwezo wa Allah, kesho tuwaombee hawa vijana leo walale salama, waamke salama, na kesho tukashindane. Kubwa ni kwamba nao pia wakatimiza wajibu wao, ukiacha wale majeruhi, lakini wote wako salama, tuendelee nao vizuri. Kwa hiyo naamini kabisa kwa uwezo wa Mungu inshallah kesho wale ambao watakabahatika kuvaa gwanda la Simba, kuwakilisha Simba, tuwaombe tu. Lakini kwa ujumla wake vijana wote wako vizuri na wako tayari kesho kuiwakilisha Simba. Mchezaji akishasajiliwa na Simba ni mchezaji wa Simba, na kazi yake kubwa iliyomfanya akasajiliwa na Simba ni kuitumikia Simba. Kwa hiyo wakati wowote anaweza kutumika kwa sababu tayari ni mchezaji wa Simba. Kwa hiyo kutumika kwake itakuwa ajabu sana. Ni mchezaji wa Simba, mchezaji wa Simba na kwa yuko tayari kutumikia Simba.
Sisi kwanza kikubwa kwanza tunapenda kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa sababu sote ni wazima, tuko vizuri. Tumeweza kumaliza mechi zote kanda ya Ziwa, tumeweza kurudi hapa salama tukiwa na pointi nzuri tu kule. Kwa hiyo sisi kama wachezaji tumeweza kujiandaa vizuri na tuko vizuri kwa ajili ya mchezo wetu wa kesho. Tunajua mchezo wetu wa kesho utakuwa ni mchezo mgumu, lakini pia utakuwa ni mchezo mzuri kwa watu wote kwa sababu wao ni timu nzuri na sisi pia ni timu nzuri, afu pia ni timu kubwa. Kwa hiyo sisi kama wachezaji tumejiandaa vizuri, sisi sote tuko na hari kamili, tuko vizuri kwa ajili ya mchezo wetu wa kesho.